Kenyans have been urged to embrace tolerance and peaceful conflict resolution to curb the rising cases of gender-based violence. This call was made by the Presidential Task Force on Gender-Based Violence in Busia County in its ongoing public participation forums across the country. Details of this and other stories in our county news wrap.
Addressing the press in Busia town, Linah Jebii Kilimo, who chairs the Presidential Task Force on Gender-Based Violence, emphasized the importance of mutual tolerance among Kenyans as a preventive measure against GBV.
Wote wanadhulumiwa. Mimi ningesema tu ya kwamba hakuna mmoja wetu ambaye aliandika azaliwe aidha mwanaume ama mwanamke. Let us learn to accommodate one another.
Elsewhere, a family in Ebunakati village, Luanda constituency in Vihiga County is stranded and now calling for justice after the body of their loved one was taken by the police of a family dispute.
Assistant chief anajua mtu akikufa, Dikuru pia anajua mtu kama amekufa anafaa apewe permit. Mbona akadanganya ndugu yangu watampatia siku ya mwisho, na hiyo siku ya mwisho mpaka wa leo hatujapata permit.
Familia imefuatilia kupitia kwa DCI na hata CCIO wa county amejulishwa haya, na tuna matumaini kuwa haya yote yataleta matokeo mazuri, ndiposa huu mwili wa marehemu upatiwe jamaa yake au jamii yake ukazikwe.
Meanwhile, members of Kenyoro Farmers Cooperative Society in Kisii South Sub-County have reportedly lost two pieces of land through corrupt deals by the management and are calling on the two levels of government to investigate and intervene.
Vile tumesikia kweli kuna udanganyifu, na tunaomba serikali ikapate kuingilia pande ya DCI waingilie na county government mahali tuko sana sana Ministry ya Lands. Tunaomba pia kiongozi wetu Mheshimiwa Simba Arati akapate kuingilia kwa sababu maofisa wake ndio wanahusika sana sana maneno ya cooperative society, cooperative officers na yule cooperative commissioner.
In Nyeri, residents are calling on the government to introduce a wildlife feeding program to reduce the increasing cases of wild animals invading their farms in search of food.
Hawakuji kuchukua huyo mnyama. Wildlife wanakataa kuchukua huyo mnyama, wanakaa wanangoja mpaka wewe ulishe huyo mnyama, sababu walikuwa katoto mpaka akuwe mnyama mzima. Acha kuwa mnyama mzima, wildlife wanakuja na saluti zote na unapigwa everything, you'll be told everything, you'll be promised everything, lakini hakuna kitu utapata hata baada ya siku gani hata gani.
Finally, residents of Bathi village in Lari constituency have torched a vehicle suspected to have been used in transporting stolen livestock. Two cows were recovered during the incident.
Security hawawezi wakafaulu kama hawatashirikiana na wananchi. Sisi wenyewe ni vizuri, sisi tumejitolea hata kwetu saa hii, ndio maana unaona tunashika wezi. Sisi tunakuanga nje na tumejipanga na hatutangazi. Sisi tunajua vile tumejipanga. Wakikubali sasa tu, wawe wanatujua na tuwe tunashikana na wao vile tu kukitokea wizi tunawapigia simu na tunawaamusha wakuje tufanye patrol na wao, tufanye kazi na wao, hapa wizi utaisha.
Julius Ogina, reporting for Channel 1.